Kwa mganga. Karibu kijana. Karibu kijana.
Asante mganga.
Karibu, karibu, karibu kijana. Karibu. Karibu kijana. Kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga kuna tiba. Mizimu. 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 Karibu kijana. Kwa mganga kuna tiba. Karibu kijana, kwa mganga kuna tiba. Karibu na kusikiliza.
Mganga, mimi nimekuja. Nahitaji unipatie dawa ili nikiiba nisikamatwe.
Umefika kwa mganga kuna tiba, nitakusaidia. Mizimu. Mizimu. Nikisema mizimu unasema ya Wafipa. Mizimu.
Ya Wafipa.
Mizimu.
Ya Wafipa.
Mizimu.
Ya Wafipa.
Umefika. Umefika, nitakusaidia. Unataka ukiiba sikukamate?
Nataka wasinikamate.
Nitakupa dawa. Nina dawa inaita kanyaga wote. Nina dawa inaitwa kanyaga wote. Wafipa, mizimu ya Wafipa ipo. Nitakusaidia. Mizimu.
Ya Wafipa.
Mizimu.
Ya Wafipa.
Ongeza sauti, mizimu.
Ya Wafipa.
Nitakupa dawa. Hiyo dawa ni kanyaga wote. Umenielewa? Na ukienda huko ufuate masharti. Ukifuata masharti unafanikiwa. Ukienda kuiba pande zote za dunia haukamatiki. Uende Nigeria, uende Kongo, hawakukamati. Inaitwa kanyaga wote. Mizimu.
Ya Wafipa.
Mizimu.
Ya Wafipa.
Nitakupa dawa. Unataka dawa? Umefika kwa mganga. Umefika kwa mganga.
Nisaidie mganga.
Nitakupa dawa, nitakupa dawa, utapata tiba. Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Nitakupa dawa. Mizimu. Kijana anataka kusaidiwa. Mizimu. Kijana anataka dawa. Nitakupa dawa. Kwa mganga kuna tiba, kwa mganga kuna tiba, kwa mganga kuna tiba, kwa mganga kuna tiba, kwa mganga kuna tiba. Kwa mganga kuna tiba, kwa mganga kuna tiba. Kwa mganga. Mizimu.
Ya Wafipa.
Mizimu.
Ya Wafipa.
Nitakupa dawa. Nitakupa dawa. Umefika kwa mganga wa Wafipa. Mimi ni mganga wa Wafipa. Mimi ni mganga wa Wafipa. Nitakusaidia. Umenielewa? Ole wako ushindwe kufuata masharti. Nitakupa masharti. Mizimu!
Ya Wafipa. Ya Wafipa.
Mizimu! Sasa nisikilize. Nakupa dawa inaitwa kanyaga wote. Mizimu!
Ya Wafipa. Ya Wafipa.
Mizimu!
Ya Wafipa.
Mizimu! Nakupatia dawa masharti. Unisikilize kwa makini kijana, umenielewa?
Nimekuelewa.
Unisikilize kwa makini. Hizo nguo ulizokuja nazo hapa kilingeni siku ya leo, usije ukaja kubadilisha kwenye maisha yako yote mpaka pale ambapo utakuja kufanikiwa. Umenielewa? Nakupa hii dawa. Usiku utaichanganya katika maji, utaogea uani pale. Baada ya kuoga usipakae mafuta. Malipo ni baada ya kufanikiwa kwako. Umenielewa?
Nimekuelewa mganga.
Mizimu!
Ya Wafipa. Ya Wafipa.
Mizimu! Umefanikiwa, unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Baraka zangu zote ziko kwako. Mizimu yote ipo kwako. Mizimu ya Wafipa. Mizimu!
Ya Wafipa.
Kuna tiba, kuna tiba, kuna tiba. Kuna tiba, kuna tiba, kuna tiba. Kwa mganga kuna tiba, kwa mganga kuna tiba. Mizimu!
Dada samani,
Subiri nakupigia.
wewe ni mwenyeji wa mtaa huu? Sasa dada samani, mimi nimetoka kijiji jirani hapo. Sasa kuna bwana mmoja namuulizia anaitwa Geoffrey. Sasa amenielekeza kwamba naishi huu mtaa. Sasa naona hapa nyumba ni kama vile imenipotea. Ila sasa hata simu yenyewe hapa sina, labda kama una simu naomba uniazime, maana namba yake nayo kichwani. Naomba uniazime dadangu nimpigie.
Okay, sawa, ngoja kwanza nitolee pate.
Ah, Pi.
Hello brother.
Kakangu.
Mambo.
Poa mzima.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Za kwako.
Boni hapa.
Ah, safi.
Jamani za siku.
Si mtaa ulionielekeza ni huu.
Ushaenda wapi kakaangu?
Unajua changamkeni za mtaani nini kutafuta pesa. Mbona utafuteni kwenye simu ndugu yangu?
Jamani, mimi namba yangu imebadilisha line.
Sema umenichanganya kidogo.
Hebu nipatie basi simu yako nikuandikie namba yangu.
Okay, ngoja wewe ndio mazima simu umalize kuongea na simu.
Umezima nani?
Si yule mkuta hapa nimesimama naye?
Yule kule ambaye ndo anayemalizika.
Eh, yule.
Siku nyingine tena, jua nalo lishatoka, linakwenda kuzama.
Waza fresh. Waza fresh na jamaa. Unadai ngapi? Eh? Wewe mhudumu, hebu njoo hapa kwanza.
Be.
Hii nini?
Ha? Nini kwani wewe umeona?
Wewe ni kuna hizi humu wewe uoni, kwani una macho? Hii nini? Nini? Hii nini?
Mimi toka muda nimekuhudumia na maana ukuja ona hizi muda wote sasa hizi ndio unakuja kuona hizi.
Hivi nyoa wahudumu wa siku hizi mkoje? Yaani kila siku serikali inasisitiza afya. Hebu ona, yaani mimi nakula chakula kinachoenda tumboni. Ona inzi huko ndani.
Huyo nzi ametoka wapi? Utakuwa umemweka wewe mwenyewe, mimi ninachotaka ni hela.
Mimi nime hivi unajielewa, unajitambua kweli wewe, unajielewa?
Ninachotaka wewe umenitapeli, najitambua ndio nataka hela.
Ona inzi huyo hapa, mimi nitalipaje? Mimi silipi sasa. Kwa sababu hapa
Utalipa tu kwa sababu hiyo nzi mimi sijaiona toka muda nimekuhudumia.
huu ni ugonjwa, huu ni ugonjwa, mimi nitaenda kuugua.
Nimekuhudumia toka mwanzo. Umekunywa maziwa mpaka imebaki hivyo ndio unaniambia kuna nzi sasa hivi.
Mimi nimesema silipi, siwezi kulipa.
Utalipa sasa.
Silipi hela nimesema.
Utalipa.
Au nipige kelele watu wasikie.
Wewe piga kelele, lakini hela utalipa.
Jamani nitapiga kelele utakosa wateja.
Piga kelele ila mimi hela yangu utanilipa.
Sitaki, nimesema siwezi kulipa. Hali kama hii, hali kama hii.
Vijana wa siku hizi mkoje nyie?
Hebu toka huko.
Utapeli tu lakini.
Kila utakuwa mchafu namna hiyo.
Mnakuaje nyie? Kazi utapeli utapeli tu.
Baba. Siji tena kununua hapo. Ala.
Ulikuwa unataka kula bure.
Wachafu sana nyie.
Toka huko una hela.
Umekuja kufanya nini hapa?
Mkuu, nimekuja na ripoti
Ripoti ya nini?
ya kazi ulionipa.
Nipe ripoti.
Mkuu, inaonekana yule kibaka ni hatari sana.
Pumbavu! Kibaka! Kibaka nini? Unavyoonekana haupo serious na kazi.
Hapana mkuu.
Kwa nini? Kwa nini?
Huyu kibaka inaonekana sio mtu wa kawaida mkuu.
Kinachomfanya asiwe mtu wa kawaida ni nini?
Inaonekana anapotea mazingira ya kutatanisha.
Kivipi?
Anaonekana kupotea.
Kivipi? Kuna mtu anaweza akaonekana na kupotea?
Hapo mkuu mwenyewe na mashaka. Nasemekana anatumia nguvu za kishirikina.
Ni mchawi.
Sijui.
Ni nani sasa?
Boniface.
Taarifa zaidi kuhusu yeye?
Taarifa zaidi mkuu sina.
Sasa umekuja kwangu kufanya nini?
Nimeona nikushirikisha machache niliyopata mtaani mkuu.
Kunishirikisha upumbavu, sio? Hata mkanda huna. Nakupa hii. Ukimuona ua. Ukiweza kumleta, mlete. Wewe ni askari wa jeshi la polisi.
Sawa mkuu.
Hakuna kitu kiko chini yako. Tukiamua tunaweza. Shika.
Sawa mkuu.
Nashukuru mkuu. Mnasubiri nini hapo?
Ndugu wananchi, nasimama mbele yenu kwa niaba ya jeshi la polisi. Lengo la kusimama hapa mbele ni kuhusiana na hali ya hatari ambayo inaendelea mitaani kwetu kutokana na matukio mbalimbali ya kutisha kama vile uporaji, utekaji na utapeli unaofanywa na kijana ambaye anajitambulisha kwa jina la Boni. Kwa hiyo nimesimama kuomba ushirikiano kwa wananchi. Kijana huyo ni mfupi, mnene wa wastani na lugha yake ya mwili ni ya kitapeli tapeli, yaani mpaka uje mgundue kwamba ni yeye, tayari anakuwa ameshakufanyia tukio. Kwa hiyo basi tunaomba ushirikiano wenu, na kwa mtu yoyote atakayemuona na akaisaidia jeshi la polisi katika kupatikana kwake, sisi kama jeshi la polisi tumetangaza donge nono. Nashukuruni sana.
Ni siku nyingine tena, jua nalo lishatoka, linakwenda kuzama, nasi tumeamka salama.
Boni, mimi sikuelewi. Tangu nimekupa kazi, mzigo siuoni, simu zangu hupokei, umekuja kupokea leo ndo nakuja. Ndio maana ile siku nakupa pesa, ulianza wewe Mungu akubariki sina nini, nikamwambia nataka haya maneno yajidhihirishe kwa vitendo. Lakini badala yake unakuja kuniambia kwamba yani kifupi sikuelewi. Naomba pesa zangu. Naomba pesa zangu tafadhali Boni.
Bosi samani, ni kweli naomba unipe tu nafasi nikuelezee. Unajua ni kweli umenipa hiyo kazi lakini imekuwa ngumu bosi, maana saketi mtaani nazikosa. Ila nakuomba, nakuomba, nakuahidi. Yaani huu mwezi hautapita nitaleta mzigo bosi. Niko chini ya miguu yako nakuomba.
Hilo swala kwangu halipo tena. Nahitaji pesa zangu. Mimi sichimbi pesa. Naomba pesa zangu Boni.
Bosi, bosi nakuomba bosi.
Nahitaji pesa zangu.
Bosi, mwezi mmoja tu, mmoja huu nakuomba huu mmoja. Mmoja tu.
Kwani nisikize, kwani shida ilikuwa ni nini? Nimekupa pesa ya mtaji, nikakupa na pesa ya matumizi ya ziada ili usije ukaingia kwenye tamaa. Boni, hizo ni tamaa. Umeanza kung'aa sasa, hizi ni tamaa.
Bosi, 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 bosi. Nipe tu hata mwezi mmoja bosi.
Magoti kwa sasa hayana nafasi kwangu.
Bosi nakuomba bosi.
Sitaki. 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 Nataka pesa zangu Boni. Hiyo ni ngumu.
Ni siku nyingine tena, jua nalo lishatoka, Kwenda kuzama, nasi tumeamka salama. Asante Bwana, asante Mungu, you make me feel umeniweka number one. Ila nimekuja kwako, akili zimefika mwisho, sijui nini hatima ya kesho, sababu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke.